Kuona siku mpya kama siku ya leo.
Father, tunakuabudu Masia, tunakuinua Elohim, tunakupa sifa zote na utukufu Bwana.
Niseme ya kwamba sio kwa bahati, bali imegharimu mkono wa Mungu. Umekuwa na wiki nzima na tumemalizia wiki vizuri siku ya leo.
Wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili Bwana, unastahili heshima za mioyo wetu, unastahili maabudu ya mioyo yetu, unastahili kuheshimiwa Bwana, unastahili kusujudiwa Bwana, unastahili heshima zote Mungu wangu, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni mwaminifu.
Mwambie Bwana ni asante. Father, I thank you. Baba, tunakuinua wewe, umekuwa mlinzi wetu Bwana, umekuwa msaada wetu Bwana, tunanyenyekea kwako, tunazidi Baba kulisifu jina lako, tukisema ni asante Mungu wetu. Bwana, kwako tuko salama, kwako tuko salama Bwana.
Asante Bwana wa majeshi, asante mwenye enzi na utukufu, asante maana umetukuka, asante mwenye kibali, asante mwenye nguvu na utukufu wote.
Umetuepusha na kila mitego ya watu wabaya, umetuepusha ewe Mungu wetu na kila kusudi Baba waliotupangia njama baya Mungu wetu. Bwana umetupigania, umetuondolea kila mitego, umetuondolea kila vikwazo ewe Mungu wetu.
Tunakushukuru Bwana.
Na hata Bwana jioni ya mchana huu wa leo tunao sababu ya kulitukuza jina lako, tunao sababu ya kusema ni asante, maana Mungu wetu umekuwa mwema katika maisha yetu, unayesumbukia maisha yetu Bwana, unayetulinda usiku na mchana.
Asante Yesu, asante wewe ni mwenye nguvu Bwana.
Unasema ya kwamba hulali wala usinzii.
Asante kwa kuiona siku ya leo, asante kwa kunilinda Bwana, asante mfalme wa mfalme, asante kwa kujidhihirisha.
Maana Mungu wetu unatuangalia ewe Jehova. Bwana umetutangulia ewe Mungu wetu. Baba umesababisha hatua zetu Baba, nyayo zetu Bwana umetuonyesha mahali pa kukanyaga.
Wewe ni Mungu, wewe ni mwamba, wewe ni msaada, wewe ni kimbilio, wewe ni muweza wa yote Bwana wangu, wewe ni muweza wa yote Bwana.
Na mchana huu wa leo Baba tunasema ni asante, maana Mungu wetu umetuwezesha Baba, umetuwezesha, umetuepusha na maradhi na magonjwa, na tumeona uaminifu wako, na tumeona uzuri wako, na tunaona ukuu wako ewe Mungu wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakuna aliye kama wewe Masia, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Umetukuka mahali pa juu, umetukuka Bwana. Asante Yesu, asante Masia, asante Elohim.
Asante Mungu wetu. Father, we love you. Father, we bless you.
Thank you Jesus.
Father, we thank you. Bwana tunakuinua. Asante Mungu wetu kwa umbali huu Mungu wetu tumefika. Baba tunasema ni asante. Asante Bwana kwa siku ya leo. Asante Bwana kwa lisaa hili. Asante Mungu wetu kwa ibada ya asubuhi ya leo. Baba tumekuja kufanyia, hatujakuja kwa sababu ya jambo lingine lolote, hatujakuja kwa kusudi lingine lolote, bali Mungu wetu kufanyia ibada, tukufanyia ibada inayopendeza mbele zako, ibada inayostahili mbele zako. Mioyo yetu Baba imesikia kuhimizika kufanyia ibada siku ya leo. Kwetu siku ya leo kama sio kama siku zingine, bali kwetu tunahesabu ni siku ya kipekee, ni siku ya kitofauti, ni siku ya baraka Mungu wetu. Tumebarikiwa Mungu, tumebarikiwa Mungu wetu kukutana pamoja ni kwa sababu ya kuabudu. Tumekuja tuna wazo moja Bwana, kukuinua kisema unastahili. Asante Mungu wetu, we love you Jesus. Bwana tunakushukuru, maana Mungu wetu umetutendea katikati ya wiki Baba, umetutenda mengi Baba, umetuepusha na kila ubaya na kila uovu ewe Mungu wetu, umetuepusha na maradhi na magonjwa, tuwazima Mungu wetu siku ya leo. Bwana umetupatia pumzi, Bwana umetupatia uhai na hata moyo wa kuweza kuja kukufanyia ibada. Bwana hatushukuru jambo hili katika wepesi, tunajua kwamba Baba imegharimu mkono wako. Roho Mtakatifu wa Mungu tunakushukuru kwa kuweka sauti ndani yetu, kwa kuweka himizo ndani yetu, kwa kuweka msukumo ndani yetu, tukaweza kuja katika nyumba hii kwa ajili ya kufanyia Mungu wetu ibada. Mungu pokea ibada hii, Mungu pokea sauti zetu, pokea Baba, kama kuna mmoja ako na kilio na melete mbele zako, na Bwana ukapokea kile kilio katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa kile Baba umeandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Baba tunazidi kunyenyekea kwako, neno lako linapokuja Mungu tukalipokea Bwana kwa kupokea, kwa kuliamini na kwa kutetemeka ewe Jehova, na kufanya maamuzi kutembea katika uwezo wa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Baba tunasema ni asante, tunazingira maeneo haya kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa nguvu zako Mungu wetu. Bwana ukatulinde, Baba ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo. Bwana tuko mahali hapa ili Bwana tukapokee nguvu mpya. Tunapoingia uweponi mwako Mungu, tunajazwa na nguvu mpya, tutembee uweponi mwako Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Katuguze na mkono wako ewe Bwana katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, asante kwa baraka zako. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Basi tumpigie Bwana makofi, tufanyie Bwana shangwe nzuri. Hallelujah, hallelujah, glory. Jesus, Lord, we bless you. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Sema my life, my life will never ever be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Sema this is my year. This is my year to decorate the crown of rejoicing in Jesus' name. I must decorate my crown this year in Jesus' name. Katika jina la Yesu. Bwana nipatie uwezo wa kurembesha taji yangu katika jina la Yesu. And my life will never, ever, ever be the same again in Jesus' name. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu shangwe nzuri yenye afya katika jina la Yesu. We love you, Jesus. Jesus, we love you. Glory to Jesus. Hallelujah, we bless you. Amen. Bwana asifiwe. Sinaona tumebarikiwa. Sinikupe nafasi usalimie watu wawili watatu, karibisha mtu kwa ibada ya asubuhi ya leo. Mwambie umebarikiwa kumuona, mwambie unasikia vizuri kumuona. Mungu akubariki sana. Salimia mtu, salimia mtu. Hallelujah. Hallelujah. Father, we thank you. Salimia mtu, salimia mtu. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. To appreciate waimbaji wetu, to appreciate the Jericho Wall Breakers, to appreciate the Jericho Wall Breakers. Mungu awabariki sana the team. Tunashukuru sana kwa kazi yenu na huduma. Asante kwa kila mmoja ambaye ameingia katika ibada ya asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana kuhakikisha kwamba uko mahali pazuri, uko mahali pasawa. Mungu akubariki kwa kufika kwa ibada hii, maana kama hungekuja na huyo ambao umeketi karibu naye hangekuja, naamini ibada hapa tungekuja kukae kama kuna giza, lakini kwa sababu umekuja, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Najua kwamba siku ya leo ni siku nzuri na Mungu ataenda kutubariki katika ibada ya asubuhi ya leo. Amen. Tuwe na kipindi cha kusikia neno la Mungu, na najua kwamba tutaenda kubarikiwa. Tuko na kanisa letu la kwenye mtandao, wale wanaotutazama kwenye mtandao, Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha katika ibada hii, na pia iwepo kuna mgeni katikati yetu, ninasema karibu sana kwa ibada hii. Nataka tufungue Biblia zetu katika Jeremiah 33 and verses number 3. Leo nataka niongee kuhusu maombi, maana kuanzia kesho itakuwa ni tarehe 3, tunaenda hivyo mpaka 23rd tutakuwa na kipindi chetu cha maombi, the 21 Days of Glory, na najua kwamba ni kipindi ambao tumejiandaa, tunakitamani, najua kwamba imefika. Ninashukuru maana vile watu huitikia hayo maombi huwa inatia moyo sana. Unajua mimi nashangaa naona mtu hakuji. Yaani unashindwa sasa, huyu mtu utamwambiaje ili akubali kuja kwa maombi? Maana naamini kwamba kila mtu anaheshimu maombi na anajua maombi inafanya kazi. Huwa naona hata watu wengine hata hawajaokoka wako kule, lakini unasikia kwamba hata mimi ninamuomba Mungu. Kwa hivyo anajua kwamba Mungu akiombwa huwa anasikia. So naamini ya kwamba mtu ambaye tuko naye hapa kanisani tunatangaza 21 Days of Glory ya maombi na hufiki. Yani saa zingine ninafika nashindwa sasa, huu mshirika, sijui niseme mshirika wangu ana shida gani? Kwa sababu vile huwa naona watu wanaitikia na vile watu huwa wanakuja kwa wingi, lakini unakuta kuna watu wawili wachache unaona hawakuji, yani kuna watu wachache hawakuji na wengine hawana sababu kubwa, ni ile tu legevu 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 na kukosa kuchukulia jambo kwa uzito. Ni ya kwamba kuna kiwango wamemweka Mungu. Unajua inategemea Mungu umemweka kiwango kipi, lakini ukijua kwamba Mungu huwa anajibu maombi, kwa sababu maombi inachochewa na imani ambayo iko ndani yako kuhusu Mungu. Maana mtu ambaye hana imani haamini ya kwamba Mungu anaweza akajibu. Ndio maana hana shughuli, anajua kwamba mimi kwa uwezo wangu nitaweza nikafanya. Lakini nataka nikusaidie, nikuambia kwamba kuna uzuri kuwa katika maombi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. So mimi natarajia kwamba kuanzia kesho tunaenda hizo siku 21 tusukume mpaka tarehe 23. Na ninashukuru kwa sababu kuna watu kuja kuanzia day 1 mpaka siku ya mwisho, na kuna wengine labda anaweza akatokea siku chache, pengine mwingine labda kuna mahali anafungika anashindwa kuja siku zote, lakini at least uone ya kwamba hizo siku 21 Usikose, yani kama utakosa sana, usizidishe hata siku 10. Bwana asifiwe sana. So ni ombi yangu ya kwamba wacha tuwe katika hizo maombi, na naamini ya kwamba maombi ya safari hii ninataka tuiweke uzito. Ni vizuri pia tunapokuja kwa maombi haya ya kufunga na kuomba, ni vizuri pia kuja na sadaka nzuri, na pia ninaona kwa sababu ya kuweka uzito zaidi, pia kuanzia kesho tunapiga siku 5 za kwanza, tunapiga bila lunch na bila supper. Ili sasa kuanzia Saturday ndio hapo sasa tutakuwa tuna skip lunch, tunapata supper na ile light breakfast ya asubuhi. So kuanzia kesho tunapata breakfast ya asubuhi, ile light breakfast, tunaenda hivyo bila lunch na bila supper mpaka Friday, siku 5. Then kuanzia Saturday tunaanza kuwa sasa ile huwa tunaendelea nayo ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Na maybe kabla hatujamaliza tutapanga tu hata kama ni kesha siku moja. Nami tunaweza tukapanga kesha ya kuanzia jioni tupige mpaka asubuhi. Si tunaweza? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama tunataka kwenda level nyingine, kuna mambo, kuna gia ni lazima tuongeze. Kama tunataka kumuona Mungu akifanya mambo katika upya. Maana kitu ninajua kwamba changes does not just happen, but changes are caused to happen. Huwa inasababishwa na wewe ndio utasababisha, na kusababisha tukubali kugharamika. Amina. Sisi ndio tunaamua tunataka kwenda level ipi. Amen. So tukiongea kwamba uwepo wa Mungu ndani ya kanisa haitakuja hivi hivi, italetwa na watu, itasababishwa na watu, because the more time we spend in prayers, the more we attract the presence of God. Jinsi tunavyotumia muda mwingi kwenye maombi, ndivyo hivyo tunasababisha ongezeko ya uwepo wa Mungu ndani ya kanisa. Kwa hivyo hiyo itasababishwa ni mimi na wewe tukiamua. Wacha Mungu aone ya kwamba na watu hawa wameamua, na hii kuamua kwao na mimi nataka niwaonyeshe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Inafika mahali tunajitoa kama dhabihu. Unaondoka level ya sadaka, unaingia level ya dhabihu. Na hivyo ndivyo utakuwa umeanza kugusa moyo wa Mungu. Utaanza kuonyesha kweli kuna kitu natamani kwa Mungu. Kwa hivyo hausemi tu na unakaa. Lakini wakati unapoingia kwa maombi, ninajua kwamba kuna mambo Mungu ataanza kufanya. Na mengine hasa ni kukuhusu wewe. Kuna mambo Mungu ataanza kuyashughulikia katika maisha yako. Kwa sababu kuna jinsi umeenda karibu na Mungu. Nimeongea kuhusu uwepo wa Mungu karibu section kama 3 ama 4. Na wale tumesoma umeona kwamba yale mambo hutokea wakati uwepo wa Mungu tuko when you walk with the presence of God, kuna mambo ambayo huwa yanafanyika na hayafanyiki hivi hivi, huwa yanasababishwa. Bwana asifiwe. Katika muujiza wako, katika hatua Mungu unataka Mungu akupeleke, basi una sehemu ya kufanya, na ili Mungu afanye sehemu yake. So wewe uanze ufanye sehemu yako, na hiyo ingine naye Mungu afanye hiyo ingine sehemu. Maana mambo haitatokea tu ya kufanyikie. Hata Yesu alipotaka kuinua huduma, ilibidi ajinyime, anaenda hata siku 40 kwenye mlima, anaomba, anarudi, anakaa. Hata nilikuwa nikiangalia katika Yohana mlango wa 8, nakuta Yesu amelala kwenye mlima akiomba, na asubuhi anateremka hekaluni, ndipo pale anakutana na wanaume ambao wameleta mwanamke msherati, ya kwamba wamemkuta akizini. Maana Yesu ametoka kwenye mlima, maana alijua kwamba ili huduma yake ikaweze kwenda ubali aliyokuwa anataka iende, maono aliyokuwa nao kuhusu huduma, ilibidi agaramike, ilibidi ajinyime, ilibidi ajitoe dhabihu. So ni ombi yangu ya kwamba this year 2025, kama tunatamani kumuona Mungu katika level nyingine, kuna hatua ni vizuri tukubali kuchukua. Maana bidii hata katika mambo yote, hata wale tunaofanya kazi, vile unavyofanya bidii inakufungulia milango ya kupata upenyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi si nisome pale 30 au nianzie 31. Sorry, nianzie 33 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema hivi: tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa angali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe. Bwana ndilo jina lake. Asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe sana. So anasema ili aonyeshe mambo haya ni kwanza wewe umuite. Na anaposema kuita, ni ya kwamba ni kuomba. Amina. Na ukimuomba kuna mambo atakuonyesha makubwa magumu usiyoyajua. Sema makubwa magumu nisiyoyajua. Kwa hivyo kuna mambo bado hujayajua, lakini hayo mambo yatazaliwa kwenye maombi. Nataka tusome Waefeso 3 mstari wa 20. Ephesians chapter 3 verses 20. Nasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye. Kwa hivyo atukuzwe, na mimi kwamba kutukuza Mungu ni sehemu pia ya ibada, au ni sehemu ya kuabudu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Kwa hivyo anatukuzwa kwa sababu anafanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Kama tumeelewa. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo au tuwazayo. So kuna level Mungu anaweza akaenda zaidi ya wewe. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. So asubuhi ya leo ningetaka nikaweze kunena na wewe neno hili. Baba wa mbinguni, nimesimama kwenye nafasi hii kwa sababu ya kundi lako. Baba, ninaomba achilia uwezo juu yangu ninaponena neno hili likaweze kuleta faida na mabadiliko katika maisha yetu. Tembea pamoja nami ewe Bwana ninaponena neno hili. Upako wako Baba uwe juu yangu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Nimesema ninataka niongee kuhusu maombi siku ya leo, na katika ufahamu na tafsiri ya maombi ni aina ya njia na nafasi tunayotumia kuweza kuwasiliana na Mungu. Hiyo ni njia moja nzuri ya sisi kuwasiliana na Mungu, kwa sababu katika maombi tunapata nafasi ya kunena na Mungu. Tunainua mahitaji yetu, tunainua shukrani zetu, tunainua mahitaji hata ya wengine, na inakuwa ni njia ya sisi kuwasiliana na Mungu. Kwa hivyo maombi pia ni moja ya silaha katika vita vya kiroho. Imetajwa pale katika Waefeso 6, ni moja ya silaha ambayo inatumika katika vita vya kiroho. Kwa sababu najua kwamba uzuri wa maombi, prayer is defensive and offensive, ya kwamba maombi ina uwezo wa kupiga na pia ina uwezo wa kuzuia. It is defensive, inaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika zile silaha zingine zote zimetajwa kwenye hizo silaha ambazo zimetajwa, ombi ni ya kwamba linahitajika katika kila silaha. Bwana asifiwe sana. Inapatia backup hata zile silaha zingine. Kwa hivyo ni kiungo cha muhimu sana cha maombi. Na vile nimesema ya kwamba na hata Yesu, kama kuna mtu alikuwa muombaji, ijapokuwa alikuwa ni Mungu, lakini pia kwa sababu ya sehemu ya wanadamu iliyokuwa ndani yake, alijua ya kwamba anastahili kuingia katika maombi, na aliomba maombi ya nguvu, na hata akafundisha wanafunzi kuomba, na hata wanafunzi wakaangalia na wakaona vile huduma ya Yesu imepata upenyo na vile inafanya, na mpaka wao wakasema ya kwamba hawakuomba Bwana tufundishe kutenda miujiza, Maana najua kwamba ingekuwa ni sisi tungemwambia kwamba tufundishe kutenda muujiza. Kama mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Simon Mchawi, alipoona akina Filipo na wale wengine pale katika, that is Acts of the Apostles chapter what? Chapter 8 I think. Walipoona vile wanavyowekea watu mikono, watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, na hata akasema ya kwamba hata kama ni kuuziwa, niuziwe hii. Bwana asifiwe sana. So ingekuwa ni mtu wa kawaida angetaka tu apate hiyo kwa shortcut, lakini wanafunzi wakaona hapana, kuna siri. So hawakusema wafundishwa kutenda miujiza, wao walisema tufundishe jinsi ya kuomba. Na ndipo Yesu akawafundisha kwamba mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe nasi wanaotukosea, usitupeleke, usitutie majaribuni, bali utuokoe maovuni, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Praise the name of the Lord. So akafanya summary ya maombi jinsi wanavyostahili kuomba, maana wao walijua kwamba siri ya kupata upenyo imefichwa ndani ya maombi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ninaleta hili swala kwako, natamani mwaka huu tuamke katika maombi. Mpendwa, unapokuwa pale nyumbani, kuwa na programu yako ya maombi. Wacha siku isiishe, masaa 24 inaisha, hujapata lisali moja. At least jicommit 1 hour. Na Yesu alisema hiyo mambo, anaambia kwamba hamwezi hata mkachukua hata lisali moja mkaomba. Aliwashangaa. Na nyinyi bado mnasema kwamba mnataka muende mbali na mna maono ya kwenda mbali, na huwezi ukachukua lisali moja ukaomba, maana tuko katika ulimwengu ambao uko hata na vita. Na level ya kushinda vita vyetu ni wakati utakapokubali kuingia, maana kuna ubali unataka kupenya, lakini kwa sababu ya vizuizi unashindwa kwenda. Lakini katika maombi najua kwamba tunaweza tukasonga. Kuna watu wamefika mahali wamefika ni kwa sababu kuna maombi imewafikisha. Ukiwauliza maisha ambao walikuwa, lakini kwa sababu ya kujiengage katika maombi, kuna kiwango Mungu ameanza kuwainua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nyama, zina uwezo katika ulimwengu. Kwa hivyo tunaanza kupiga katika ulimwengu wa kiroho, ili katika ulimwengu wa asilia mambo ikaweze kuwa kwamba imesawazishwa. Hii itafanyika kwa mtu ambaye anaomba. Bwana asifiwe sana. Na niseme ya kwamba tunapoomba, jambo moja huwa inafanyika ni ya kwamba we get charged. We get charged ni ya kwamba tunakuwa charged. Ni kama betri ya gari vile inavyowekwa kwenye gari. Kuna wakati huenda ikafifia ule uwezo, na inafika wakati mwingine na ikififia, ikiwa haina chaji vizuri, basi kuna uwezekano ukijaribu kuigurumisha haigurumi. Kuna uwezo, kuna taa hazitaweza kuwaka. Saa zingine unakuta kwa sababu nguvu inaenda zikipungua, kuna functioning zingine huwa zinaanza kufail. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So nimesema ya kwamba kuna huduma zingine hapo ndani huwa zinaanza kuishiwa na nguvu, kwa sababu ile ambayo inawapatia backup, zile taa zikaweze kuwaka vizuri, zile signal zikaweze kuwaka vizuri, labda zile wiper zikaweze kupiga vizuri, na vitu vingine ambavyo viko ndani ya hiyo gari zikaweze kuoperate vizuri, ni ya kwamba zinapata backup kwa hii battery. So ile battery ikiwa kwamba tunasema imekufa au imeishiwa na nguvu, hiyo functioning inafika mwisho, which means ya kwamba wakati kanisa linapokosa kuomba, kuna functioning za kanisa ambazo zinastahili zifanyike pia zinaanza kufifia, ya kwamba hazikui na uguzo. Kama ni zile karama ziko za Roho Mtakatifu, hizo zinakuwa sasa zimefifia, hata kama kako kanaonekana dimdim, yani haitoi vile inavyostahili kutoa kwa sababu haijawekwa kwa charge. Lakini sasa itakapopelekwa iwekwe charge na ijazwe moto vizuri, ikija ikiweza kufikishiwa pale kwenye gari, basi unakuta kila kitu kinaingia katika mahali yake. Kama zile taa hazioni dimdim tena, zinaanza kuona vizuri. Kama ni wiper ilikuwa inajikokota kitambo iende irudi, inaanza kufanya vizuri. So ni ya kwamba tunapoomba sisi, Tunakuwa charged. Hallelujah. Why? Because the spirit man gets connected with the Spirit of God. Kwa sababu huyo mtu wa ndani aliye ndani yako ambaye huwa anaungana na Mungu anapata nafasi ya kuungana na Roho wa Mungu. Kunakuwa na mawasiliano na yule Roho wa Mungu. Kwa hivyo ni ya kwamba yule mtu anakuwa yuko charged. Sasa unakuwa, niseme ya kwamba, nisemeje, you become hot. Wewe unakuwa sasa umewaka, unakuwa hot. Ukisimama kwa mfano kama ni kuhubiri, basi vitu vinatoka viko na nguvu, maana lolote ambalo linaweza likazuia, kuna moto unatembea na unateketeza. Unapoekelea mtu mkono, kama vile Biblia inavyosema, Paulo ameenda kule wa Efeso na akawekelea watu mikono katika Matendo ya Mitume 19. Alipokuwa anawekelea watu mikono, kwa sababu ile moto, ule mtu yuko charged, hata mikono yake ni kama imebeba moto wa Mungu. Anapowekelea mtu mkono hivi, Biblia inasema ya kwamba waliokuwa na mapepo, mapepo ilikuwa inatoka. Bwana asifiwe sana. Wale waliokuwa wamepagawa inawaachilia. Wale walikuwa ni wagonjwa, kama ni huo ugonjwa ni kama umepigwa shoki ya stima, pa, ule ugonjwa unatoka. Ile kisirani ambayo iko inatoka. Praise the name of the Lord. Kama ni watu kuambukizwa Roho Mtakatifu wa Mungu, wakiekelewa ile mikono, maana imebeba uwezo wa Mungu, akiekelewa tu yule mtu analipuka na anaanza kunena kwa lugha, kwa sababu kuna moto umeachiliwa. So unakuwa charged. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya ubaridi baridi inaondoka. Hali inayokaa kama ubaridi ubaridi, hali ambayo inakaa kama udhaifu udhaifu, lakini ya kwamba hata watu, presence yako watu wanaweza wakaisikia, maana uko charged. Kila kiungo ndani yako, yani ni kama ile functioning yako inakuwa iko sawa. Kama ni kanisa kama hii, ni ya kwamba vile vipawa ambao viko, kwa sababu watu wamekuwa charged katika kwa kupitia maombi, basi ile vipawa kama ni vya uponyaji, kama ni karama za kutenda miujiza, kama ni karama za kunena na lugha, hizo zote zinakuwa on. Hallelujah. So watu wanapoingia kwenye ibada, ibada inakuwa imechemka, na hiyo inawezekana mwaka huu. Hallelujah. Hiyo ni jambo ambalo mimi nalilia ya kwamba tusiwe tu ni ibada tu ya kawaida, lakini tu ya kwamba ni watu ambao wamekuwa charged. Ukinena unaachilia vitu. Nilikuwa nikiangalia Biblia katika kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili, mlango wa kwanza, kisoma pale kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inaongea juu ya mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ahazia. Na inasema ya kwamba kwa bahati mbaya alipata ajali akaanguka. Na alipoanguka akatuma watu wake, akawaambia kwamba mimi ninawatuma kule Ekron, mahali ambapo kuna Mungu ambaye anaitwa Baal Zebub. Mwende mumwambie aangalia kwamba nitaishi kweli. Yaani aangalie kwa ramani zake kama nitaishi. Na wale watu walipoondoka na wakaenda, Biblia inasema ya kwamba naye Eliya Mungu akamnenea. Eliya alikuwa wapi? Eliya alikuwa juu ya mlima, mlima Karmeli. Alikuwa huko akiomba. Na Mungu akamnenea akamwambia, teremka, kuna watu utawakuta, na ukiwakuta uwaulize kule wanaenda na waambie, kwa sababu wanaenda kule kumtafuta huyo Mungu wa Ekroni, waambie kwamba warudi wamwambie mfalme, kwa sababu ya kitendo hiki ambao unachukua, basi wewe hautaondoka kwenye kitanda chako na utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale watu walipoambiwa wakarudi na wakamwambia mfalme, wakamwambia vile wameambiwa. Na Biblia inasema ya kwamba mfalme, huyo mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahazia akasema hapana, huyu mtu nitamshughulikia. Biblia inasema ya kwamba na akatuma maaskari 50. Bwana asifiwe sana. Na alipotuma askari wale 50 wakaenda kumshika Eliya. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka tuelewe ya kwamba Eliya alikuwa wapi? Eliya alikuwa kwenye mlima. Eliya alikuwa anaomba. So Eliya was charged. He was hot. Naomba ukae ukiwa hot. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani unakaa ukiwa umechemka, unakaa ukiwa umejawa power.
Haukai tu hivi hivi, lakini ya kwamba kuna nguvu umejikusanyia. You are too hot to be touched. Hakuna ataweza kukuguza. Mchawi hawezi hata kukuguza akufikia, kwa sababu haufikiwi. Bwana asifiwe sana. Na pale mstari wa nisema ni Mfalme wa Pili mlango wa kwanza, na pale katika mstari wa 9 Biblia inasema ya kwamba then he sent an army captain with 50 soldiers to arrest him. So to arrest Elijah. They found him sitting on top of a hill. The captain said to him, "Man of God, the king has commanded you to come down with us." So tunaona ametumwa na askari wengine 50 na anamwambia kwamba mfalme amesema tuteremke na wewe. Na kwa sababu Elijah alikuwa shaongea na Mungu. Mstari wa 10, but Elijah replied to the captain, "If I am a man of God," sema if I am a man of God, kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. If I am a man of God, let fire come down from heaven and destroy you and your 50 men. Then fire fell from heaven and killed all of them. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Elia, watu hao walipomkuta, maana ile point yangu nimesema ya kwamba when we engage in prayers we get charged. Na tunaona mtu ambaye ako charged, ameketi, yani kuna ile labda tukimwangalia macho yake inakaa mekundu mekundu, yani ukimwangalia unaona ya kwamba hata sura yake kuna jinsi imekaa. Mtu huyu amejawa Mungu ndani, mtu huyu amejawa ujasiri mwingine usio wa kawaida. Mtu huyu kwa sababu spirit yake imekuwa connected na spirit ya Mungu, hata Mungu amepata nafasi ya kunena na yeye. Kuna wepesi ya connection yake na Mungu, ndio maana Mungu anamnenea na kumwelezea kile kitakuwa kimefanyika. Na ndipo hata watu hawa wanapokuja, Bwana asifiwe sana. So hata wanapokuja, yeye anangojea wakuje, yani kabla hawajakuja yeye ako na suluhisho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So walipokuja, kumbe wanakuja kuguza earth wire. Bwana asifiwe sana. Hawajui wanakuja kuguza nani. Wamefikiria huyu ni wale wengine wa kawaida. Wamefikiria huyu ni yule Mkristo tu wa kawaida kawaida. Huyu tutakuja kumwangusha vile tunataka. Tutashambulia biashara yake vile huwa tunataka. Vile tunashambulia biashara za wengine, hata ya huyu tutaishambulia hivyo hivyo. Lakini little did they know ya kwamba Elijah was another man. Hallelujah. He was not just like any other normal man. Lakini alikuwa mtu mwingine ambao ni wa kipekee. Amembeba Mungu ndani yake. He was hot. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yaani nasema kuna watu hawagusiki. Bwana asifiwe sana. Anatembea akiwa amejaa. Biblia inasema ya kwamba na ndipo Elia alipokutana na wao na wakaanza kumwelezea kwamba ashuke. Ndipo Elia, Biblia inasema kwamba if I am a man of God, let fire come down from heaven and destroy you and your 50 men and your 50 men. Then fire fell from heaven and killed all of them. So Biblia inasema ya kwamba alipotamka tu akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, basi mimi ninaamurisha moto utoke juu mbinguni ushuke na uteketeze hawa wanaume wote, hata kama ni maaskari, hata kama ni wanajeshi, lakini mimi nikiwa peke yangu hivi hivi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wako trained na wanaaminiwa ndio wameenda kumshika Elia, lakini kabla hawajamfikia ye kuna maneno tu anaachilia, na anasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba in the name of Jesus Christ I command, mimi ninaamurisha. Praise the name of the Lord. Ninaamurisha moto ushuke toka juu mbinguni uanguke na uwateketeze nyinyi nyote. Biblia inasema ya kwamba na moto ghafla ukashuka, wale wanajeshi 50 wote wakateketea kwa moto na hawakuonekana tena. Ninaongea juu ya mtu ambaye ni wa maombi. Faida ya kuwa mtu wa maombi, you get charged. Hallelujah. Kasema ni kama vile betri ya gari vile inakuwa charged na inakuwa iko juu. Amen.
Sinaomba tufike level hiyo. Maombi unaomba mpaka unajaa moto. Sitataka kuendelea na hicho kisa, maana ukiendelea unakuta kwamba wakaja wengine 50 nao pia wakatandikwa hivyo hivyo. Praise the name of the Lord. Wakaja hata wengine 50. So huu ni mtu ambaye alikuwa amembeba Mungu. Na mchana wa leo ninaongea na wewe ya kwamba tupokee hiyo neema. Deliverance Church, tupokee hiyo neema. Ifike mahali watu hata kunyooshea kidole hivi. Sijui atakuwa na kuonyesha kwa ngumi, sijui atakuwa na kuonyesha na hii inaitwaje na Kiswahili? Watu wa Coast inaitwa, sisi watu wa bara. Bwana asifiwe sana. Hawawezi kwa sababu wanajua kwamba kwetu zamani tulikuwa kwamba huwezi ukaonyesha kaburi hivi, watu walikuwa wanaogopa kaburi sana. Sasa watu watakuwa na kuona hivyo, wanajua kwamba kuna watu wa kunyooshea vidole na wengine si wa kunyooshea vidole. Si wewe uwe mmoja ambao si wa kunyooshea vidole hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Tukiambia kwamba hata kama ni kujaribu mwingine, lakini huyu, maana nasema kwamba Mungu huwa anajibu maombi. Sisi tumesoma hivyo. Anajibu zaidi ya sisi tuombavyo. Hallelujah. Na pointi ya pili nimesema ya kwamba you can sense what others can't sense. Unaweza, you can sense because your spirit is connected with the spirit of God. So kuna mambo unaweza ukasense. Kuna mambo inaweza kuwa inapangwa juu yako and you are able to sense. Yani ni kama uko na roho ya utambuzi. Amen. Una uwezo wa kutambua. Roho wa Mungu ana uwezo wa kufunulia. Ulikuwa tu labda hata uende safari upitie njia hii, lakini ya kwamba una sense ni kama kuna kitu hakiko sawa, na unaanza kuona hapana, hapa hakiko sawa. Kuna mtu mnapanga mfanye deal na yeye au mfanye shughuli fulani na yeye, lakini mnapoendelea mkipanga, ukafika mahali ukasema kuona hapana, hapa ninaona hapa hapiko sawa, hapa panakaa kuna giza fulani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hii ni mambo ambayo tunaweza tukafunuliwa. When our spirit is connected with the Spirit of God, then God can reveal there are things that are hidden pale katika ulimwengu wa kiroho. But when we engage ourselves in prayers, we connect with the Spirit of God. Bwana huwa anatufunulia. Matendo ya Mitume mlango wa 5, kisa ambao tunaelewa vizuri. Biblia inaongea juu ya watu waliokuwa kanisa ambao Petro ndiye alikuwa mchungaji. Na ukisoma chapter 4, zile mistari ya kumalizia sijui ni 27 ama 28, unakuta ni ya kwamba watu walilete vipawa kanisani. Akina Barnabas wakalete vipawa na vikapokelewa kanisani. Biblia inasema ya kwamba sasa chapter 5, mtu mmoja ambaye anaitwa Anania na Safira mke wake, nao wakasema ya kwamba hata sisi tutalete vitu kanisani. Na Biblia inasema ya kwamba wakauza vitu, na walipouza zile vitu vyao waliuza shamba. Na walipouza shamba wakasema ya kwamba wanalete hiyo pesa yote wameuza watalete pale kanisani. Na walipolete, Biblia inasema ya kwamba walipolete tu, Petro alipolete, Anania alipolete ile sadaka pale kanisani, pale mbele madhabahuni, miguuni ya mitume, alipoweka zile pesa mahali pale, ni ya kwamba Petro alipoona zile pesa ndipo akamuuliza, iye pesa umeuza shamba ndio hii? Na yule naye akasema ndio, hii ndio pesa ambayo nimeuza na nimelete pesa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Petro, maana tunaelewa kwamba kisoma hapo Petro ni ya kwamba ni watu walikuwa wametoka kwa maombi siku 10. Kisoma pale I think chapter 1 au chapter 2. Watu walikuwa wametoka kwa maombi siku 10 pale kwenye chumba cha juu, wamejawa na Roho Mtakatifu. Hali yao ya kiroho, macho yao ya kiroho yanaona, they can sense in the spirit. So yeye akaweza kusense in the spirit ya kwamba, na akafunuliwa kile huyu mtu anavyosema sio sawa. Kile amefanya ni kwamba ile pesa amegawa mara mbili na sasa ameleta. Kwa hivyo yeye anamdanganya Roho wa Mungu, lakini hakujua kwamba yeye aliona anamdanganya Petro, lakini Petro alikuwa zaidi ya alivyokuwa anamfahamu Petro, ya kwamba Petro kuna kiwango katika ulimwengu wa kiroho alikuwa amefika level fulani, alikuwa ashaingia kwenye shule ya Roho Mtakatifu, kwenye maombi, na akawa anaweza kuonyeshwa mambo, na akawa amehitimu, anaweza kuonyeshwa mambo kwa sababu alijitolea kuingia kwenye hiyo shule na akaweza kufahamu mambo katika ulimwengu wa kiroho, na ndio maana anafunuliwa na anaambia kwamba mtu huyu amesema uongo.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo uongo ukakomeshwa. Maana Biblia inasema ya kwamba na Petro akaita wale vijana ushers, akasema mtu huyu achukuliwe. Maana Biblia inasema ya kwamba Petro alisema ya kwamba wewe umemdanganya Roho Mtakatifu wa Mungu, sio mimi umenidanganya. Biblia inasema ya kwamba ghafla Anania akaanguka na akafa, akabebwa na akaenda kuzikwa. Bwana asifiwe sana. Alafu mambo mengine ni kama Mungu hahesabu kwamba ni hasara na ibada ikaendelee. Bwana asifiwe sana. Ibada haikuzuiwa ati kwenda kufanywe mazishi, hapana. Ibada iliendelea, na hata mkewe Safira akaja naye akasema hivyo hivyo, naye pia akaambia kwamba hata wale vijana wamebeba mmeo kumpeleka kule, hata naona ndio hata miguu haijapoa. Bwana asifiwe sana. Naye pia akaanguka na akabebwa, na hiyo ikawa iko hivyo. Bwana asifiwe sana. So nasema ya kwamba you can sense. Kuna mambo unaweza ukaona, kuna mambo unaweza ukaingia kwenye maombi na ukaanza kusense ya kwamba katika nyumba yetu shida huwaga ni nini? Ni nini inakula nyumba yetu? Bwana asifiwe sana. Ni kwenye maeneo ya maombi ndipo hapo Mungu ataweza kukufunulia, lakini mambo mengine haitakuja rahisi rahisi mpaka uchukue muda mzuri uingie katika maombi ya ndani. Bwana asifiwe sana. Inaitwa fervent prayers. Unaingia ndani kwa maombi, unaomba mpaka Mungu anakufunulia. Kwa nyumba yenu unaanza kuonyeshwa ni vitu gani ambazo zinatatiza nyumba yenu. Maana mnajaribu lakini mambo hayasongi. Mkijaribu mambo yamekwama, mkijaribu vita, mkijaribu kila kitu kimekaa kimesabaratika, hakuna kitu kiko sawa. Kwa sababu kuna mambo ambayo yanayokula nyumba yenu, lakini you can sense in the spirit. Mungu hufunua mambo. Hallelujah. Na ingine niongezeni ya kwamba prayers draws the presence of God to cover you. Mungu ana uwezo wa maombi, ana uwezo wa kuvutia uwepo wa Mungu kaweze kukufunika. Yaani unakaa ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu. In other words ni ya kwamba unakuwa uko salama. Kuna coverage imewekwa kwako. So nimesema ya kwamba prayers draws the presence of God to cover you. Presence of God is generated in the place of prayers. Presence of God is generated in the presence of prayer. So the more you spend time in prayers, the more you accumulate the presence of God in your life. Praise the name of the Lord. Maombi huwa inavutia uwepo wa Mungu, na uwepo ule wa Mungu unapovutiwa unaweza kukukava, unaweza ukakufunika. So wanapojaribu kukutafuta, wanapo kupangia jama, lakini unakuta ya kwamba kuna jinsi uwepo wa Mungu umekukava. Hauwezi ukafikiwa, hauwezi ukaguzwa, maana kuna uwepo umekuzunguka. Na Biblia katika kitabu cha Genesis chapter 20 inatuelezea kisa ambao tunakielewa vizuri juu ya mfalme mmoja anaitwa Abimeleki. Nafikiri kulikuwa kule sehemu za Gerari. Na Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu na mkewe Sara wakatembea katika taifa lile na wakawa chini ya Abimeleki. Nimesema ni Genesis chapter 20. Na walipokuwa katika ule mji, Biblia inasema ya kwamba yule mfalme akaona mke wa Ibrahimu Sara anakaa mrembo sana, anakaa anaitwa msupuu. Akaona amekaa msupuu sana na akatamani akaweze kuletewa awe mke wake. Na katika majadiliano Ibrahim akajua kwamba vile ninaelewa hawa watu, nikisema Sara ni mke wangu wataniua. So akakubaliana akasema kwamba ni my sister. Na mwishoni ya kwamba Sara alichukuliwa na akapelekwa kwa mfalme Abimeleki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipelekwa kwa yule mfalme. Sasa yule mfalme amemchukua na akaenda naye kwake nyumbani na wakaenda kulala. Na ninashukuru Mungu kwa sababu Ibrahim Alikuwa ni mtu wa ibada. Mara nyingi tumesikia Ibrahimu alionekana mahali akiinulia Mungu ibada. Na ndiposa hata wakati walipopata mtoto wao Isaac, wakati walikuwa wanataka kumtoa sadaka, hata Isaac anamuuliza sadaka iko wapi? Maana alijua kwamba wao ni watu wa kufanya ibada. Na kwa sababu ya hiyo amekuwa karibu na Mungu sana. Na hivyo ni ya kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa unaenda pamoja na Ibrahimu popote alipoenda. Na hivyo hakuna madhara mengine yangeweza kumpata hivi hivi unless Mungu ayaruhusu. Bwana asifiwe sana. Basi wale watu wakafikiria kwamba hawa ni watu tu wa kawaida. Wale watu wa kule Gerari waliona ya kwamba hawa ni watu tu wa kawaida, lakini Ibrahimu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa amejaa wa Mungu na uwepo wa Mungu ulikuwa unamzunguka. Alikuwa mtu, sio mtu wa kugusa hivi hivi. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba na alipochukua yule mwanamke, alipomchukua Sara aende awe na yeye na wafanye kitendo cha ndoa, lakini Biblia inasema ya kwamba yani kile kilifanyika kwamba walipoingia kitandani kulala, Biblia inasema ya kwamba na Ibrahim, Abimeleki mara moja akapigwa na usingizi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So ninaona ya kwamba jinsi Sara amefunikwa na uwepo wa Mungu na unasababisha hata Abimeleki anashikwa na usingizi na analala usingizi. Bwana asifiwe sana. Yani kabla hajamchafua, yani jamaa mbaya unaopangiwa, yani kabla haijatibuka, hata wale watu walikuwa wanapangilia na kutafuta jinsi ya kukuangusha na kukuangamiza, kuna jinsi Mungu anakutetea, kuna uwepo wa Mungu umekuzunguka. Haleluya. Na unaanza kupigana na hao watu na unaanza kuwafanya wadhaifu wasiweze kutekeleza kile walikuwa wanataka kutekeleza. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu akapiga yule na usingizi. Na mimi ni ombi yangu ya kwamba wengine wanaokutafuta Mungu apige na usingizi, Mungu apige na kusahau. Haleluya. Wanapojaribu kutafuta ramani yako kwenye njia, wanakuta ya kwamba wamesahau, wanachanganyikiwa, hawaelewi waende wapi. Na Biblia inasema ya kwamba na Mungu akatuma malaika usiku akanena na Abimeleki na akamwambia, ni tendo gani hili baya unalolifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, Genesis chapter 20. Nataka tutasoma pale mstari wa 3. Biblia inasema hivi, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu imefanya hivi, nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kufanikiwa kwa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nimekuzuia usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hukuacha, sikukuacha umuguse. Praise the name of the Lord. Maana Mungu alielewa Sara ni nani. Amina. So katika jambo lolote ni lazima angesimama na akaweza kumtetea ili asiweze kuharibiwa na yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Abimeleki. Na ukiendelea na kusoma kuna vile, sitataka niendelee huko kwingine sana, lakini ya kwamba waliendelea na wakaweza kusuluhisha na kesi ikawa soft. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So mchana wa leo ninaongea na wewe kuhusu maombi. Ninatamani tuongeze gia ya maombi na tumwamini Mungu mwaka huu ya kwamba God can answer prayers beyond our expectations. Praise the name of the Lord. Haleluya. Bwana anaweza akajibu maombi zaidi ya vile sisi tuombavyo. Vile tumesoma pale kitabu cha Yeremia, niite na mimi nitakuitikia, kisha nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua na usiyoyaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na pale katika kitabu cha Waefeso ndipo nikasoma 3 mstari wa 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombavyo au tuwazavyo. Because there is God who can answer your prayers beyond your expectations. Na ningetaka tuchukue hatua ya kumwamini Mungu katika kiwango hicho, ambaye mtumishi wa Mungu Suleiman alimuomba Mungu na akamwambia Mungu, ninaomba unibariki na hekima kwa ajili ya kuongoza taifa hili la Israeli. Biblia inasema ya kwamba Mungu hakumbariki na hiyo tu, maana kuna kibali Suleimani alikuwa amepata mbele za Mungu. Hakumbariki na hiyo tu, alimbariki mpaka na mali na kumbariki na mambo mengi. Na so ninataka nikuelezea kwamba kuna Mungu hujibu zaidi ya vile sisi tuombavyo. Ana uwezo wa kujibu kile umeomba. Mungu anafanya zaidi ya vile tuombavyo. Na nikiamini ya kwamba nikikuwa nikisoma maandiko katika Genesis 21 au Mwanzo 21, Biblia inaongea juu ya mama moja ambaye anaitwa Hajiri. Hajiri alikuwa ni mama wa Ishmael. Na Biblia inasema ya kwamba walipofukuzwa na Ibrahimu wakatupwa jangwani, wakawa weka kwenye jangwa wamechanganyikiwa. Biblia inasema ya kwamba ile chakula walikuwa nayo ikaisha. Bwana asifiwe sana. Sijui kama tunaelewa hiyo story ya kwamba Hajiri alikuwa ni msichana, alikuwa anafanya kazi kwa Ibrahim. Ibrahim alipokaa sana hajapata mtoto, wakashauriana mke wake achukue huyu msichana azae naye. Alipozaa naye akazaa kijana anaitwa Ishmael. Kwa hivyo Ishmael alizaliwa kabla ya Isaac. Amen. Na Isaac alipokuja akazaliwa, sasa akawa mdogo wake Ishmael. Kwa hivyo Ishmael amezaliwa na Hajiri na Isaac amezaliwa na Sara. Lakini Isaac akawa ndiye mdogo. Amina. Na imetokea kwamba hata Ishmael kwa sababu amekuwa mkubwa kuliko Isaac, katika mchezo ni kama alikuwa anampiga goto sana, mpaka mama Sara akakasirika, na ndiye mama mkubwa mwenye mji, akasema, akamwambia Ibrahimu, kuanzia leo huyu mama na mtoto wake sitaki kuwaona. Ndipo Ibrahimu akakusanya watu hawa, akawapatia chakula na maji, na akawaambia waende huko jangwani. So walipoenda jangwani, maji na chakula ikaisha. Bwana asifiwe sana. Na ilipoisha, yule mama akawa na kipindi kigumu sana. Maana Biblia inasema ya kwamba akaangalia mtoto wake, akaona mtoto anazimia, anaelekea kufa. So huyu mama anaona ya kwamba akawa na maombi, na hata kijana akawa na kilio. Biblia inasema ya kwamba akawa na kilio, na najua kwamba katika kilio huwa kina maombi ndani yake. Na ninaona ya kwamba ni watu wanaomba Mungu na wakimulilia Mungu ya kwamba awapatie angalau maji ya kunywa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nasema ya kwamba na Mungu alipokuja kujibu, hakulete maji na chupa. Amen. Maana Mungu alikuwa na uwezo atume malaika alete maji na kiriba, lakini hakuja malaika aje na maji na kiriba. Lakini kile Mungu alifanya ni ya kwamba alichipua kisima, na ndipo yule mama anaambia kwamba geuka uangalie. Na alipoangalia akaona kisima cha maji, akaenda akachota maji na wakakunywa pamoja na mtoto wake. So kisima kikabaki pale, na naamini ya kwamba labda mpaka leo bado kiko. Mungu anajibu zaidi ya vile tuombavyo. Bwana asifiwe sana. Uliomba upewe maji hiyo ya jerrycan, lakini Mungu anakupatia kisima. Si upokee hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Hautapokea tu maji ya chupa, hautapokea tu maji ya mtungi mmoja, lakini Mungu anachipua kisima. Sio wewe utakunywa tu, bali hata kizazi na kizazi kitatumia yale maji, maana kuna kisima Mungu amechipua ndani yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kazi ambayo Mungu anaokupatia, biashara ambayo Mungu anaokupatia, sio biashara tu ya kuisha mara moja, lakini ni biashara ambayo mtapokezana vizazi hadi vizazi. Utajiri ambao utakuwa nao si wa kumalizikia pamoja na wewe, lakini utajiri ambao utabeba kizazi chako na kizazi cha pili na kizazi cha tatu na hata kizazi cha nne. Hiyo Mungu huwa anajibu maombi kwa jinsi hiyo. Ninaongea juu ya huyo Mungu ambaye anajibu zaidi ya vile tuombavyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ninaomba huyo Mungu ainuliwe katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakati mmoja Petro amefungiwa gerezani na watu wakaingia kwa maombi kuomba. Matendo ya Mitume mlango wa 12. Na walipoingia kuomba ili Petro aachiliwe katika gereza au ili Petro asiuawe kwa sababu alikuwa amepangiwa kuuawa. Wao walipokuwa wakiomba na wakaomba, Mungu akasikia.
Mungu akafungua ile gereza ambapo Petro alikuwa amefungwa. Praise the name of the Lord. Kwa njia zake Mungu vile alivyofungua gereza, Petro ni ya kwamba alitoka, na alipotoka akaenda kwenye kile chumba watu wa kanisa walikuwa wakiomba, watu wamekusanyikana wakiomba kwa sababu ya Petro, wanaomba Mungu ya kwamba huyu asiuawe kama vile Yakobo alivyouawa na huyu mtu. Na Mungu akasikia maombi, na hata Petro alipotoka na kwenda pale kwenye malango ya ile boma, alipobisha, Biblia inasema ya kwamba msichana mmoja kijakazi akaja kwa ule mlango, na alipochungulia akamuona Petro. Yeye kwa mshangao akashangaa, hapana, hii haiwezekani. Ninaongea kwamba Mungu anajibu zaidi ya vile tuombavyo. Bwana asifiwe sana. Wakawa na mashaka, itakuwaje Mungu amejibu ombi? Hata msichana alichanganyikiwa na akaogopa kufungua, akarudi akaenda kuambia wenzake, Petro yuko pale kwa gate. Sasa hiyo naamini kulikuwa usiku. Sasa wanashangaa, ametokaje usiku, ameachiliwaje usiku? Na sisi tulikuwa tunaomba angalau labda asiuawe, hata kama ni kupelekwa jela aende afungwe, lakini asiuawe. Lakini sasa wanashangaa usiku, wanaambiwa amekuja, wakasema haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Walikataa na wakakataa, wakakataa, wakasema no, could be it is ghost, labda ni mashetani yake, au labda ni mapepo yake, whatever. Bwana asifiwe sana. Labda ni kiwiliwili chake tu umeona, unaona kama ni yeye, au ni imagination umekuwa nazo wewe msichana. So wakaona msichana kama haelewi, lakini kumbe Mungu achajibu zaidi ya vile waombavyo. Maana kwa nini wanashangaa? Walikuwa naomba na Mungu amejibu. Sasa Mungu amejibu, imeanza kuleta shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumekuwa na mabishano, wanasema sio yeye, mpaka alipoenda akafunguliwa na akaja na wakaona ni yeye. Nasema ya kwamba huyo Mungu alikuweko. Our God changes not. He is the same yesterday, today and forever. He changes not. God of Abraham, God of Isaac, God of Israel, God of Shadrach, Meshach and Abednego. Mungu wa Paulo na Sila, Mungu wa Daudi, Mungu wa Elia. Huyo ni Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusichoke kuomba. Ninaomba tuinue gia maombi, umwambie kwamba Mungu wewe uliyejibu hii. Si umfix Mungu kwenye neno. Neno kuambia kwamba kama Mungu ulijibu hii, hata mimi Mungu hii sasa nimelete kwako. Vile ulivyomjibu yule, hata mimi nijibu hii. Haleluya. Si Mungu awabariki sana. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Mwenyezi Mungu, tunanyenyekea kwako. Bwana, unapotuandaa, Roho wa Bwana unapotuandaa kwa sababu ya maombi ambayo tutakuwa nayo kuanzia kesho Monday mpaka tarehe 23, tunajikabidhi kwako Baba mchana wa leo. Baba, ninaomba neema hiyo ikashuke juu ya kila mmoja wetu aliye ndani ya nyumba hii, ambaye amesikia neno lako, ambaye amepokea ujumbe huu. Baba, ninaomba ya kwamba neema hii ienende pamoja na yeye, ya kwamba wewe Mungu wetu unajibu zaidi ya vile tuombavyo. Ni neno lako katika Jeremia 33 and verses number 3. Bwana, neno lako inasema ya kwamba call unto me and I shall respond, niite na mimi nitakuitikia, kisha nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua na usiyoyaweza. Bwana, ukasema katika kitabu cha Efeso chapter 3 and verses number 20 ya kwamba wewe huwa unajibu zaidi ya vile tuombavyo, maana kuna nguvu yako inayotenda kazi ndani yetu. Bwana, tupeleke katika hiyo level ya kwamba Bwana ukainuliwe katika maisha yetu. Bwana, tukaweze kuwa charged katika maombi katika jina la Yesu Kristo. Tutembee tukiwa tumebeba moto wako Baba, tutembee tukiwa na ufahamu wako, tukaweze kuyaona mambo wengine ambao hayaoni, tukaone mambo yaliyo sirini. Kuna mambo inayokula familia zetu, kunao mambo inayotafuna familia zetu. Baba, ninaomba ya kwamba katika maombi hapo tunaingia the 21 days of glory, ya kwamba Bwana utaenda kujifunua kwetu katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya giza imewekwa ndani yetu Baba inaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante, maana naomba ya kwamba na hata uwepo wako ukaweze kutufunika. May your presence, my Father, cover us in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana utembee pamoja nasi. Bwana utupatie ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ninabariki watumishi wako hawa na baraka zako, na naomba ya kwamba neema ya maombi, ninaomba uwepo wa maombi Baba, ninaomba nguvu ya maombi kukaweze kuwa na mlipuko. I pray, Father, for that spirit. The Lord, there is going to be an explosion in this church, oh God, in the name of Jesus Christ. Bwana, tukafunguke katika hali ya maombi. Kila roho inaofinyilia roho ya maombi ndani yetu, Baba, ninakemea. Wengi wanapenda kuomba, lakini kuna pepo, kuna roho mchafu ambao huwaingilia na kuwafinyilia ili wasiweze kuingia katika maombi. Baba, naomba ya kwamba mlango wa maombi ufunguke katika jina la Yesu Kristo. Tunakupa heshima na utukufu kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Si basi tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Naomba tuketi.